Hiyo iko. Sasa tu assume Raila atoke huko, atatoka, atakuja, watu wanamngojea. Alafu 2027 akuja aunge Ruto mkono na kambi ya Gachagua ipeleke wazee wote nyumbani. Scenario inaweza kuwa aje? Amemuunga mkono na Wakenya wamemkataa, ameenda nyumbani. Nini inaweza happen?
Kwanza Mr. Speaker, nataka nikwambie kitu moja. Other than the noise that Gachagua has, hata sisi wenye tunamsikiza tukisema ongea kabisa, tunajua hatuwezi msupport. Juu hana merit. He lacks merit. He lacks manners, he lacks a stand. Huyu mtu alikuja hapa kwa Wakamba akawaambia ati kwani mko na kura? Alafu sasa anakuja kuambia tena support Kalonzo. Hata wewe unaweza kuwa nyuma ya akili yako unafikiria hiyo kitu. What I believe, if it happens that Raila akuje ashike Ruto mkono. Sasa ashike Ruto mkono, the probability of Ruto failing is very low. But if it happens that he fails, because Wakenya sahii wamechoka na ukabila, tunataka vitendo. Aende mtu mwingine aingie, whoever will come in hatakuwa mtu wa Gachagua. I am assuring you of that. Mtu hata Gachagua inashika mkono hivi, wajua ameshachoma beti yako. Yes, because hao watu wamekuwa kwa serikali for a very long time na tumechoka na wao. Tumechoka kurecycle the same people, tunataka kubadilisha.
Bunge, sijui kama wewe unasikizaga Gachagua. Do you follow his politics?
Yes, I do.
Juzi amesema we want to make sure that Ruto become one term president. Kufa kupona. Wewe una underrate tena namna gani?
Namwunderrate kwa sababu Ruto alienda Mount Kenya. Sasa akapata kura si kwa sababu ya Gachagua, kwa sababu ya Ruto. Wakikuyu walikuwa wapigie Ruto whether Gachagua was there or not. And that is a fact. Sasa labda saa hii wanaweza badilisha. Sasa mara ya kwanza walikuwa wanataka Kindiki, so walikuwa wanataka Kindiki. Akawapea Gachagua akasema bora ni Mkikuyu tuko sawa. I want you to know that Kenyans are now united behind progress. Na kama ni mambo ya ukabila, wao wataongea tu, alafu tutaenda chini, tutakaa, tutafanya vile tunataka. Thank you.